Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Leo tena tutaendelea kujifunza maneno ya Mungu katika juma hili la maombi la vijana, na ningependa kabla hatujaendelea zaidi tuweze kuomba kupata uongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao tunaenda kujifunza neno lako. Ninaomba litie moyo na liweze kutubariki sote na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo linasema ya kwamba ufunuo wa Mungu katika vitendo. Siku zote Mungu ametuonyesha mfano mzuri katika maisha yetu, jinsi ambavyo sio kwamba tu anaongea, lakini anatenda. Kwa maana kila anachokisema anakitenda na kinatimia katika maisha yetu, na anaonyesha mfano halisi. Yeye sio msemaji tu, lakini pia ni mtendaji wa lile neno ambalo yeye mwenyewe analisema. Na siku zote Mungu amejifunua kwetu kwa njia mbalimbali. Amejifunua kwetu kwa njia mbalimbali ambazo siku zote Mungu amejifunua kwetu kwa njia mbalimbali ambazo zimekuwa ni baraka katika maisha yetu. Tuanze kwa mfano wakati wa Adam, wakati wa uumbaji pale Eden. Mungu alikuwa akiwasiliana na akijifunua kwa Adam na Hawa wakati wote, akizungumza naye, akiongea naye, akiomba naye, akiwasiliana naye wakati wote. Na tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe hata dhambi ilipo, Adam na Hawa walipotenda dhambi, bado Mungu kwa upendo wake mwingi sana aliendelea kujifunua kwetu kwa vitendo. Hakumwacha Adam na Hawa wapotee. Hapa kuna fundisho zuri sana. Adam na Hawa walitenda dhambi, walianguka, wakatafuta njia zao kutaka kujisaidia wasionekane kuwa wametenda dhambi. Lakini Mungu bado kwa vitendo, ukisoma Mwanzo ile 3 mstari wa 9 na wa 10, bado alikuwa anamtafuta mwanadamu. Alikuwa anajifunua kwa mwanadamu. Alikuwa bado anazungumza na mwanadamu, anamtafuta, maana ni mtoto wake, amemuumba. Kwa maana utaona hapa ni vitendo vinafanyika. Lengo ni nini? Lengo sio kumpoteza huyu mwanadamu. Lengo ni kuweza kumwokoa huyu mwanadamu. Maana alianguka, na kwa hivyo kwa sababu yeye Mungu ndio aliyemuumba, alifanya kila njia aweze kumwokoa mwanadamu na alimuokoa. Na hivyo ndivyo anavyofanya kila siku. Ufunuo wake katika vitendo, na vitendo hivi vinadhihirisha katika kutuokoa sisi wanadamu. Unaona, Adamu alianguka, na alipoanguka Mungu hakumwacha. Ilibidi aendelee kumtafuta, akamtafuta, kumuita uko wapi, kumwokoa, kumtoa katika mikono ya yule shetani Ibilisi. Bado Mungu hata leo bado anaendelea kuonekana kwetu. Unaweza usimuone live moja kwa moja, lakini Mungu hata leo bado anaonekana kwetu kupitia Yesu Kristo. Ukisoma Waebrania sura ya kwanza aya kwanza mpaka ya pili, Mungu ameendelea kuonekana kwetu. Hata kabla ya hapo, lakini amekuwa akionekana kupitia mitume na manabii. Wazee, mitume na manabii amekuwa akionekana kupitia kwetu. Hawa wote walikuwa wakimwakilisha Mungu, wakimwakilisha Mungu. Lengo likiwa sio kumpoteza mwanadamu, lengo ni kuweza kumwokoa mwanadamu. Na tunaona pia sasa amejifunua kupitia Yesu Kristo. Jana nilisoma kwa mara nyingine tena ka pepa fulani hivi kakisema Aliwaacha 99 kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Ufunuo wa Mungu kwetu kwa vitendo, lengo hasa ni kumwokoa mwanadamu, mwanadamu ambaye amepotea, mwanadamu ambaye amepotea na anataka kumrudisha. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwetu, amejifunua kupitia wazee na manabii, amejifunua kupitia mitume na manabii, lakini amejifunua kupitia Yesu Kristo. Hiyo Waebrania 1 sura ya kwanza ya kwanza na ya pili. Lakini Mungu huyu amejifunua pia kwa vitendo kupitia Roho Mtakatifu. Ametupatia Roho Mtakatifu. Hiyo pia unaweza kuisoma Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka 13 na Wakorintho wa kwanza sura ya pili aya 9 mpaka 12. Kwa hivyo tutaweza kugundua ya kwamba hata ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 aya 20 utaona kwamba Mungu kwanza anajifunua mwenyewe, kwa maana anajidhihirisha mwenyewe kwetu kwa vitendo, sio kwa maneno. Lengo likiwa ni kutuokoa, kututoa katika njia mbaya, kututoa katika uovu, maana hataki watoto wake wapotee. Siku hizi kuna watu ambao wanafurahia watu kupotea, wanafurahia tu mtu kuharibikiwa, lakini Mungu nia yake na lengo lake ni kuweza kutuokoa sisi tuliyemkosea. Bado anataka kutuokoa na anaendelea kujifunua kwetu kwa kuendelea kutuokoa sisi wanadamu tutoke katika mikono yule mwovu Ibilisi. Amefanya hivyo kupitia wazee, mitume na manabii, kusoma Danieli 10 ya 4 mpaka 19. Amefanya hivyo pia kupitia Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili. Lakini unaweza kusoma fungu maarufu Yohana 3:16 ile ambayo kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwamini asipotee, ili kila mtu apate uzima wa milele. Kwa lengo ni kutuokoa. Mungu anajifunua kwetu, lengo ni kutuokoa. Kamleta Kristo, Kristo ameenda yuko mbinguni akiendelea kutuhudumia, lakini pia ila sasa pia amejifunua kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo Waebrania Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 13, wa Korintho wa pili wa kwanza, Korintho wa kwanza sura ya pili aya 9 mpaka 12. Sasa kumbuka neno ni moja tu. Neno ni moja ya kwamba Mungu anapojifunua kwetu, lengo lake kubwa ni kutuokoa, sio kutupoteza. Lengo lake kubwa ni kutuokoa kutoka katika uovu, katika maovu ya dunia hii. Lengo lake, nia yake ni kutuweka huru, kututoa katika hali za kidunia ili tuweze kuwa upande wake. Kuwa upande wake ni salama zaidi kuliko kuwa upande ule mwovu Ibilisi. Kwa hivyo leo muombe Mungu akusaidie katika maisha yako, ya kwamba Mungu aonekane kwako, akutoe katika hali yoyote ambayo unaipitia. Inaweza ikawa ni dhambi inakusumbua, majaribu mbalimbali, changamoto mbalimbali. Mungu akutoe kule ili uweze kuwa huru. Anafanya hivyo leo kupitia watu mbalimbali, anafanya hivyo leo kupitia Roho wake Mtakatifu. Anaweza kutenda hivyo kwa sababu siku zote amefanya hivyo. Hebu ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako. Unaweza hata wewe ukawa umepotea kama vile Adamu alivyopotea, lakini Mungu alimtafuta Adamu na bado anatutafuta na leo sisi, anatutafuta na sisi ili turudi katika mstari wake, turudi katika Eden. Hana nia asitupotee. Mungu afurahii hata mtu mmoja apotee. Lengo lake ni kwamba atutoe, anajifunua kwetu ili atutoe katika mikono ya yule mwovu Ibilisi, aturejeshe turudi kwake, tuwe upande wake. Baba, mama, watoto, wachungaji, viongozi, marafiki mbalimbali, nia yake ni sisi kututoa Yeye Mungu anajifunua kwetu kwa njia ya vitendo, kututoa katika mikono ya mwovu na kutuleta kwake, tuwe upande wake, tuishi tukiyatimiza yaliyo mapenzi yake, tuishi tukimwabudu yeye katika roho na kweli, tuishi tukitenda sawasawa na mapenzi yake. Hii ndiyo nia yake, ndiyo lengo lake, tuwe upande wake, tuwe upande wa Mungu. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana katika wakati huu. Ninamwombea rafiki yangu huyu aweze kutambua kwamba wewe Mungu umejifunua kwetu kwa lengo tu la kuweza kutuokoa. Maana wewe hautaki hata mtu mmoja aweze kupotea. Ulifanya hivyo kwa Adam, umeendelea kufanya hivyo siku zote. Bwana, endelea kutusaidia sote na utupatie ushindi dhidi ya dhambi na mapenzi yako yaweze kutimizwa katika maisha yetu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.